Ukimtazama yeye unabeba maana halisi ya malikia wa nguvu. Haikuwa rahisi mwanzo kueleweka kwa watu wake wa karibu, kutoka kuachana na taaluma aliyoisomea na kuisotea kwa muda mrefu na kuamua kufata ndoto zake. Tukizungumzia mwana mapinduzi kwenye sekta ya utengenezaji wa keki, basi jina lake hatutaacha kulitaja, Vecky Cakes. Wiki hii kwenye Talk with Inno tupo na Vecky Cakes.
Mambo vipi Tanzania? Nazungumza na wewe ambaye uko nje ya mkoa wa Mbeya ama uko nje ya mipaka ya Tanzania. Na Mbeya ni sehemu ambayo unatamani kufika. Inaweza ikawa unatamani kufika kwa ajili ya mapumziko, lakini unaweza ikawa unatamani kufika kwa ajili ya kufanya kazi ama kufahamu Mbeya iko vipi. Nikuelezee, ziko sehemu nyingi ambazo unaweza kufikia unapokuwa ndani ya mkoa wa Mbeya. Lakini sehemu ambayo ukifikia wewe na familia yako na wafanyakazi wako na kampuni yako na taasisi yako mtaenjoy na mtatulia na mtatunza kumbukumbu zenu vizuri ni Green Oasis Villa. Green Oasis Villa wanapatikana hapa hapa mjini Mbeya. Green Oasis Villa tuna nyumba nzuri na za kisasa ambazo ziko full furnished. Yani hapa ukija unakuja na begi lako tu, na uzuri ni kwamba gharama yetu ni nafuu sana na tunampokea mgeni wa aina yoyote ile. Kama uko Mbeya tunakukaribisha sana, na wewe ambao uko nje ya Mbeya tunakukaribisha pia sana. Tunaelekea kipindi cha mwisho wa mwaka, kipindi ambacho wakazi wengi, watu wengi wanatamani kwenda sehemu tofauti kutembea. Wewe ambaye umeplani mwisho wa mwaka huu 2024 uje kutembea Mbeya ama uje kuweka kambi mkoani Mbeya, na kuomba ufikie Green Oasis Villa. Kwa urahisi unaweza ukapita kwenye peji yetu ya Instagram @GreenOasisVilla, au kwa urahisi pia unaweza ukapita kwenye website yetu Green Oasis Villa. Tunakwambia ishi ndoto yako. Hello, mambo vipi? Hii ni Talk with Inno Podcast, episode ya 3. Leo nimepata bahati nzuri ya kukutana na kupiga story, mazungumzo na mjasiriamali, msomi, mfanyabiashara anafahamika kama Vecky Cakes. Mimi namfahamu hivyo, jina lake halisi atajitambulisha mwenyewe hapa hapa. Atatuambia historia yake fupi tuweze kumfahamu. Ukiniuliza mimi nimemfahamu mwaka 2017. Nilikuwa kwenye event moja hapa mjini Mbeya na alikuwa ni miongoni mwa wadhamini. Tunaanza kupiga naye story, atuambie ametoka wapi, hapa alipo na wapi ambako anaendelea. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Valek Malila. Wengi wananifahamu kama Vecky Cakes. Tunatembea na jina la biashara zaidi.
Yeah.
Ya, napatikana Mabatini, naishi Wambi, niko Mbeya.
Okay.
Yeah.
Sawa, amejitambulisha kama anaitwa Valek?
Valek Malila.
Valek Malila. Sawa, sisi tunamfahamu Vecky. Tunatamani tumfahamu Valek. Tuachane na huyu wa biashara, tumfahamu huyu amezaliwa wapi, mwenyeji wa wapi, mpaka alipofika hapo kwa ufupi.
Okay. Kama nilivyojitambulisha, naitwa Valek Malila. Ni mtoto wa pili katika familia ya watoto watano wa kiume, mimi nikiwa dada yao. Ni mwenyeji wa Arusha, nimesoma huko, nimekulia huko na nikaja Mbeya kikazi, lakini baadaye baada ya kazi tukaona tujiajiri ili tuendelee kupambana na maisha kwa upande huu wa ujasiriamali. Kwa hiyo nikaamua kujikita zaidi kwenye uokaji wa keki na upishi wa keki za masherehe mbalimbali, za harusi, send off, kitchen party, graduation na kadhalika.
Okay, sawa. Madam Vecky, mimi natamani kufahamu historia yako kwenye upande wa elimu. Yaani mtu ambaye anakutazama hapa sasa hivi ajue kwamba okay, Vecky Cakes kumbe ukiachilia mbali kwamba amesoma, ndio unajua kuna kule kusoma, lakini mtu ajue kwamba amesoma nini, alisoma wapi, alisoma bla bla, primary ilikuwa sehemu fulani, nikaja secondary, kama advanced maybe chuo, amesomea taaluma gani, tunatamani kufahamu hivyo.
Ya, kitaaluma mimi ni mwanasheria. Nimesoma shule ya msingi Green Acres iliyopo Arusha, alafu nikasoma shule ya Olevo sekondari inaitwa St. Dorcas iliyopo Moshi Bomang'ombe. Then elimu yangu ya A level nikasoma Agape ipo Marangu Mtoni Moshi.
Baada ya hapo nikapata chuo ambacho ndo nilienda kusoma degree yangu ya kwanza ya sheria, chuo cha Tumaini Iringa. Baada ya hapo nilipata kazi, niliajiriwa. Nimeajiriwa kwenye mashirika mbalimbali. Yeah, baada ya huko kote tukajitoa, tukapumzika kuajiriwa, basi tukajikita zaidi kwenye ujasiriamali.
Kwa imani za jamii yetu ambayo inatuzunguka, tukisikia mtu ni mwanasheria ameajiriwa kwenye mashirika makubwa, akilini tunawaza huyu mtu anapata pesa nyingi sana. Unajua wanasheria wana hela, unajua anaingia mahakamani, anakuwa anawatetea watu, anasimama kama mshauri wa kisheria. Hem, tuambie ilikuwaje sasa mpaka ukasema uachane na taaluma ambayo umeisomea, kutoka kwenye taaluma yako mpaka kuhamia kutengeneza keki? Na kwa nini ilikuwa keki na isiwe biashara nyingine? Labda tulikuwa tunategemea labda wangekuita Vecky mitumba, labda Vecky muuza vyombo. Kwa nini uliamua kutoka sasa kwenye taaluma yako ya sheria ukaamua kuingia kwenye keki na kwa nini iwe keki na sio biashara nyingine? Madam.
Well, mara zote huwa tunapenda kufanya kile kitu ambacho kiko kwenye moyo. Tunafanya kitu ambacho tuna passion nacho zaidi. Na unapofanya kazi ambayo haikupi amani ya moyo, haikupi furaha, yes unapata hela, unaweza kuwa unapata hela nyingi tu za kutosha, lakini kama unafanya kazi ambayo mwisho wa siku inakuletea lawama, inakuletea majuto, inakuletea kuna muda yani unakuwa hauko sawa, yani hata kiimani, unajua kuna ile unamtetea mtu, yani kuna vitu vingi vinavyofanyika kwenye mambo ya sheria. Kwa hiyo ukikosa tu amani, unakosa furaha. Sasa kwa nini ufanye kitu hata kama kinakuletea hela, kinakuingizia kipato kikubwa, kama hauna furaha? Niliamua kufanya keki kwa sababu ndicho nilichokuwa nakipenda toka nikiwa nakua, nilikuwa napika ile kinyumbani nyumbani, unapika, unajitahidi kupika hata kama upiki vizuri, lakini mwisho wa siku unapika. Kwa hiyo nikaona kama naweza kufanya kitu ambacho nakipenda. Na nilivyokuwa naacha kazi, nilivyofika Mbeya, nilivyoamua sasa kuacha kazi, nikaona kuna fursa. Kipindi naanza kupika, hapakuwepo na maduka ya keki. Kulikuwa kuna maduka kama mawili au moja, nadhani unakumbuka kipindi kile tunaonana.
Yeah, kitambo nyuma. Yeah.
Kwa hiyo nilivyoona katika changamoto kuna fursa. Kwa hiyo nikatumia changamoto hiyo ya uchache wa upatikanaji wa keki, basi mimi niitumie hiyo changamoto kuwa kama fursa, na kweli nikaitumia fursa ipasavyo. Ndio maana mpaka leo unaniona nipo kama Vecky. Hata lile jina langu nadhani umelisahau.
Yeah.
Yes.
Sawa. Tunaishi kwenye jamii ambayo inaamini sana kwenye mtu akiwa ameajiriwa. Yaani kwa mfano kama mimi, hata familia ambayo nimetoka, wanaamini kwamba Inno ni mpambanaji akiwa ameajiriwa yuko sehemu fulani.
Ameajiriwa, yes.
Ukawa ulikuwa mwanasheria, umetoka sasa umeamua kufanya shughuli zako binafsi. Hebu tuambie maisha baada ya kutoka kuacha kazi na kuamua kujitegemea, jamii yako ya watu wanaokuzunguka, familia ilikuchukuliaje? Watu wako wa karibu, marafiki walikuchukuliaje kwa kipindi kile ambacho wanaona kabisa Vecky anaingia mahakamani, anasimamia kesi na zinaenda, sasa ameamua kuachana na issue za court, ameamua kwenda kufanya issue zake binafsi? Mapokeo ya familia yako ilikuwaje kwa kipindi hicho cha wewe kuacha kazi?
Kwa kweli si kitu kidogo, risking ni risk kubwa sana kuona kwamba hata ile jamii yako ambayo pengine ingekusupport kwa kweli ilitetereka kidogo. Kwa mfano kama mimi babangu hakufurahishwa kabisa. Aliona kwamba anaacha kazi ambayo alinilipia ada, unajua amejitoa miaka yote hiyo nisome kitu ambacho aliamua yeye nisome, alafu naacha na kuja kupika keki ambayo hata mtu hajasoma anaweza kafanya. Alisema unapika mandazi, keki ni kitu gani? Keki ni kama mandazi tu ambayo mtu yoyote anaweza kupika hata kama hajaingia darasa moja. Kwa hiyo kidogo jamii haikuipokea kwa sababu si kawaida. Mtu unajua umezoea kuvaa suti alafu baadaye unavaa t-shirt, unavaa apron, kidogo haileti. Nilipoteza pia marafiki. Unajua marafiki zangu wengi walikuwa ni wa kategori hiyo ambayo nilikuwa nafanya kazi. Wengi walikuwa ni wanasheria. Sasa unaanza kupata marafiki wapya kwa sababu umeshaachana na kule, huwezi kuendelea nao kwa sababu maisha umeshayabadilisha. Kwa hiyo kidogo ni Ni kujikaza tu, unajua kwamba kile kitu unachokitaka ni kujikaza tu, usiangalie jamii yenyewe inakuonaje au imekuchukulieje kwa kuenda na kwa kufuata kile unachokitaka. Huwa mimi napenda kusema follow your dreams. Fuata kile ambacho wewe unaamini kwamba kuna siku kitakutoa. Yeah.
Sawa, naomba tuzungumzie kwa ufupi maisha ya Vecky. Amevaa suti asubuhi, anaondoka anaenda court. Vecky anabaki nyumbani, anakanda ngano, anatengeneza, anaweka baking powder nini.
Transition.
Hiyo tuzungumzie kwa ufupi transition ya kutoka kuvaa suti sasa hivi unabaki nyumbani kutengeneza keki.
In fact sibaki nyumbani, unajua na ofisi na bakery.
Okay, okay.
Yes. A transition katika maisha ni jambo la kawaida na ni jambo la msingi zaidi kama mtu anataka kupiga hatua. Hata sasa hivi naweza nikaingia ofisini, nimevaa suti yangu, nimevaa heels, nimependeza, nikiwa naingia jikoni navaa attires za jikoni, napiga kazi, maisha yanaendelea. Kwa hiyo ni hausheki kwa sababu si ndio kitu ambacho kinakuingizia kipato kwa sasa hivi. Kwa hiyo lazima ukiheshimu. Huwezi ukaingia jikoni umevaa suti. Kwa hiyo kuna mavazi, yale yalikuwa ni mavazi ya huko, na sasa hivi vazi langu kubwa ni kofia na apron na vitu vyote vinavyohusika na mambo ya bakery.
Kwa kipindi kile unaacha kazi, umeamua sasa kustiki kwenye biashara. Hamna kipindi ambacho ulipita kigumu ukaona kabisa ni kuna ile economic crisis ukakutana nayo, ukatamani hata sasa hivi basi nirudi kazini, nipige kimeo, nikishapata kile kimeo nije ni boost huku? Kwa kutana na mazingira kama
Hiyo inatokea, yani ilitokea, kuna mwaka ilitokea kipindi kile tunaonana, nilishare kidogo kwa sababu unapotaka kufanya kitu fanya kwa ukubwa. Huna mashine, huna majiko makubwa, unaangalia okay, unapata wateja, you can't meet demand za wateja. Kwa hiyo unaona sasa sina hela, mtaji ni mdogo, au urudi kazini. Kuna muda mpaka nikamwambia mume wangu, naomba unitafutie kazi, nirudi tena, hata kama ni kwa marafiki zako wanasheria, hebu nirudi kazini hata mwaka mmoja tu ili ni boost, nije niongeze nguvu huku kwenye bakery, maisha yaendelee. Lakini nikasema hapana. Kuna kipindi kingine tena, unajua sisi wanawake ukishaingia kwenye uzazi na nini, unarudi tena unakutana na soko limeshakuwa kubwa kwa watu wengine, yani unayumba kibiashara kidogo. Kuna rafiki yangu mmoja nilimwambia sijui nirudi kazini, mbona kama hii kazi ya keki inanipasua kichwa. Maana kuna mavunja bei wapo huku kwenye keki, kuna madalali, kuna nini. Kwa hiyo kuna ugumu fulani hivi. Akaniambia, Vecky, ukiacha kupika keki, mimi na wewe urafiki basi.
Akakwambia hivyo? Anaitwa nani rafiki yako?
Akaniambia hivyo. Kwa hiyo rafiki yangu anaitwa Levina. Levina aliniambia, Vecky, hakuna kuacha hii kazi.
Levina. Okay.
Hii kazi imekufahamia ukiwa unafanya kazi hii, kwa hiyo ukiacha na yani hatutaongea. Ina maana hata urafiki wetu utaisha.
Umeisha.
Kwa hiyo akawa ananipa nguvu kwamba naweza kaendelea. Nikamwambia basi mume wangu nibadilishe basi biashara. Mbona kama naona hii biashara inaniwia vigumu. Mume wangu akaniambia hautaacha mpaka utakaporithisha hiyo biashara kwa mtoto wako huyu, na huyu mtoto ambaye ninaye sasa hivi wa kike. Hii biashara inatakiwa isimame mpaka utakapoweza kumrithisha huyu mtoto wako. Kwa hiyo wewe komaa unavyoweza, lakini hakuna kukata tamaa, hakuna kuacha kazi, hakuna kubadilisha sijui biashara nyingine. Ni kukomaa tu na hiyo mpaka leo nipo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tunahamia huko? Sawa. Tuendelee. Madam safi kabisa. Una enjoy kuongea na Sosi. Okay. Okay, turudi sasa kwenye taaluma sasa. Tunarudi tunazungumza na Vecky mwanasheria. Ugumu na urahisi wa kazi ya mwanasheria ni upi?
Well, kuna ugumu huko katika kila nyanja. Ukija kwenye sekta ya sheria, ni ile sasa hivi wanasheria wamekuwa wengi sana. Unaona, alafu sasa hivi watu wana solve issue zao amicably, yani wanakaa wanakubaliana. Kwa hiyo soko la wanasheria siwezi kusema vibaya kidogo, yani kuna mvutano pia hata katika wateja na nini, watu sasa hivi hawapendi kesi. Alafu gharama pia zimekuwa ni kubwa kidogo Kwenye uendeshaji.
Kwenye kuendesha.
Unaenda kumuona mwanasheria unaambiwa ulipie, najua zile.
Alafu kuna kulipia hiyo mihuri, kuna kulipia nini.
Mm.
Kwa hiyo watu sasa hivi hawapendi kesi, naweza nikasema.
Mm.
Kwa hiyo wana solve tu, wanasema wana solve kishikaji, wana solve kifamilia, wana solve kinyumbani nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo game over, yeah, unabaki tu kugonga mihuri.
Mm. Eh.
Yeah, siwezi kusema zaidi, unajua ni kazi ya mtu.
Kwa hiyo hapo tunaweza tukasema kwamba uhai wa wanasheria ni migogoro inayotuzunguka sisi.
Yeah, migogoro inayotuzunguka ndio kazi kwao, ndio fursa kwao migogoro. Sababu sasa how do you go about law kama hakuna migogoro?
Mm. Mm. Mm.
Lakini huku kwangu sana sana tunashughulika na watu wakiwa na furaha. Yes.
Okay. Furaha za watu ndo pesa zako.
Furaha za watu sisi ndo tunashughulika nazo na ndo tunazozifurahia zaidi kuliko matatizo ya watu.
Sawa, tunabaki hapo hapo kwenye engo ya sheria. Unaweza ukaniambia ni moment gani ambayo ilikuwa ngumu zaidi kwenye kipindi ya kati unaingia court? Yaani tupe story fupi ambayo unasema aisee, niliwahi kutana na kipindi fulani kilikuwa kigumu, nilikutana na kesi moja ilikuwa ngumu sana ambayo aisee ukikaa mpaka leo unawaambia wanangu pale nilipambana.
Sijui nisemaje.
Hivyo hivyo.
Unajua kuna ile mpaka unasema sijui nirudi shule tena, unagongwa. Unagongwa yani kweli kuna ugumu wake. It needs kila siku uwe unasoma, kila siku uwe unasoma, unarudi, ni kama vile ni hautakiwi kuacha kusoma ukiwa kwenye sheria.
Kwenye sheria, okay.
Unatakiwa uendelee kusoma zaidi na zaidi. Sometimes unapitiwa tu kifungu tu kidogo, unapigwa chini, kesi yako inakuwa imeshaisha namna hiyo.
Ushakutana na lawama hizo ambazo labda wewe kutokana na kupitiwa kwako ukamsababishia mteja wako labda akaingia kwenye matatizo afu kwako ikakupa lawama zaidi?
Well, vitu kama hivyo huwa vinatokea, sio tu kwangu, hata kwa wanasheria wengine ambao mpaka leo wanaendelea kupractice, ni vitu vya kawaida sana. Ndio.
Uchawi kwenye taaluma ya sheria hiyo imekaaje? Umewahi kukutana na mazingira yoyote? Kwa sababu tunasikia story kwamba kuna mtu sometime anaingia mahakamani anasema nitaongea hivi kuhusu mteja wangu, unfortunately akisimama pale anasahau au anachokuja kuongea ni tofauti na ambavyo
Unasahau. Ni tofauti na vile ambavyo alikuwa coached na mwanasheria.
hiyo. Okay, haya mazingira umekutana nayo ukaona kabisa hapa
Mazingira yanatokea, lakini unajua serikali haiamini kwenye uchawi.
Haiamini uchawi, yeah.
Kwa hiyo hivi vitu vipo, kama Mungu yupo na shetani pia yupo kazini. Kwa hiyo vile unavyoviamini vitatokea. Kama unaamini Mungu yupo, basi atakusimamia, lakini hivi vitu ni vipo. Inafika hatua umemfanyia nani vizuri tu mteja wako au shahidi wako, anafika mahakamani, muda wa kuongea anasahau au anaongea vitu tofauti na vile ambavyo mlikuwa mmeshaviongea awali.
Mazingira kama yalivyotokea, yalivyokuwa yametokea, labda umeyashuhudia, hukuwahi kushawishika labda na watu kwamba sasa hivi Vecky hutakiwi kuwa mwepesi, au hukuwahi kutokea hata kundi la watu
Hapana. Namwamini Mungu.
Hajaenda kwa mganga?
Hapana, hapana.
Sawa, turudi kwenye soko la keki, limekuwa kubwa sana.
Ndio.
Sasa hivi ukubwa wa mitandao umefanya kila mtu ana access kufanya kitu chochote. Kuna wengine ambao wanafanya hiyo biashara, sio kama wanafanya hiyo biashara in such, lakini wanakuwa madalali. Wingi wa watengeneza keki una athari yoyote kwenye biashara yako ama umekusaidia vipi?
Well, naweza nikasema both, kwa sababu wateja ni wale wale tunagombania. Ubora wa kazi yako ndo itakufanya wewe uendelee kuwepo na uendelee kupata wateja. Wingi wa wapishi wa keki ni ile sasa, kwa sababu tumeshakuwa wengi, kila mtu unajua biashara huria, kila mtu anakuwa na bei zake regardless kwamba kuna vitu ni vya gharama, gharama ni iko juu sana, lakini kwa sababu mtu anataka tu apate, hata kama mwingine anafanya ili aendelee kuwepo, anafanya hata kama asipopata faida, anafanya. Lakini kwa sababu wewe unajua ni nini unataka, kama prices zako ni hizi, basi una stick kwa prices zako, na kwa sababu unaamini kwamba bidhaa yako ni nzuri, unafanya.
Sawa. Ukikutana na swali kama hili, mtu amekuuliza mdau, kwa nini Vecky cake? Yaani kwa nini Vecky cake?
Kwa sababu tuna bidhaa nzuri, Tunajua exactly nini mteja anataka. Leo Ino ukiniambia unataka keki ya birthday, nitakuuliza unapenda nini kwanza. Okay, utaniambia labda napenda viatu. Okay, Ino unafanya kazi gani? Ino ni mtangazaji, ni presenter. Okay. Kwa hiyo nitaangalia unapenda viatu, unapenda okay, bajeti yako ni shilingi ngapi? Labda 100,000. Okay, katika 100,000 unapata keki ya kiatu. Kwa nini usitengenezee keki ya kiatu? Kwa hiyo hata ninapokuja ku deliver keki utaishangaa, wao. Ni kitu ambacho sio common. Wengi wetu tumezoea kufanya vitu vya kawaida vya kila siku ambavyo tumevizoea. Keki za round, keki za pembe mbili, pembe tatu, pembe nne, hivyo. Lakini tukifanya kitu kwa ubunifu, tunaendelea kuwepo. Kwa hiyo kwa nini Vecky? Ni kwa sababu tunajua hitaji la mteja ni nini. Bidhaa yetu ni nzuri, tunajua wapi tunafanya delivery, tunafanya surprise, yani ndio unajua tutaleta keki, lakini tunafanya kwa utofauti.
Delivery, okay.
Tutakuuliza tu uko wapi, namna tutakavyo deliver ni tofauti na wengi wetu ambao wana deliver keki zao.
Kwa nini Vecky Cake amesema wanafanya quality, mnatoa quality, jinsi ambavyo mna deliver, jinsi ambavyo mnatengeneza keki zenu. Kila mfanyabiashara, mjasiriamali yoyote, kuna wakati ambao alikutana na crisis kwenye biashara yake. Inaweza ikawa crisis imesababishwa labda na mfumo wa biashara kwa kipindi hicho, labda biashara ikawa sio nzuri, au labda crisis ikatokea kutokana labda na watu ambao aliwaamini wakamdisappoint. Kwa upande wako wewe, uliwahi kutana na mazingira kama crisis, labda kuna wakati labda ulifika ukayumba kutokana na sababu fulani na ilikuwaje?
Well, crisis zipo na hatuwezi kuzikimbia, cha zaidi tunazi-embrace. Fluctuation ya bidhaa, kwa mfano kuna bidhaa ambazo hazitengenezwi Tanzania. Kuna bidhaa zingine mpaka ziwe imported. Kwa hiyo kuna muda, kuna kipindi wafanyabiashara wanagoma. Kwa hiyo hata ile kwa mfano kama unga, kuna kipindi unga ilisumbua sana, nakumbuka, unakumbuka. Kwa hiyo inabidi uanze kuagiza Kenya wewe mwenyewe. Masoko yote ya Kariakoo yaligoma, masoko ya Mbeya yaligoma. Kwa hiyo kuna muda pia vitu havipatikani. Unaambiwa sijui mashine imeharibika ya kutengeneza sijui sukari, sijui kuna nini. Kwa hiyo kidogo unasheka. Kuna issue nyingine ya utulivu wa umeme. Huwa unasumbua kwa kweli kwa sababu haujatulia, na bidhaa zetu nyingi tunatumia mashine kwa ajili ya uzalishaji. Kwa hiyo ukisema japo una switch kwa generator, hata kama utatumia generator ni gharama pia. Kwa hiyo tunaendelea kupambana kwa staili hiyo.
Vecky, ulipata tuzo mwaka 2020 nakumbuka, 23 na 24. Tuzo ambazo ulizozipata, naomba utanitajia ya 20 na 2020 nadhani kama sio 2020, 23 na 24.
24.
Okay, ilikuwa ni tuzo ipi, ipi na ipi? Alafu iliongeza nini kwenye biashara yako?
Tuzo mpaka sasa hivi ambazo nimezipata ni tuzo tatu. Tuzo ya kwanza nilipata 2020. Mpishi mwenye ubunifu, mwenye keki za ubunifu.
2020. Okay.
Ukiingia kwenye peji yetu utaona keki nyingi za ubunifu ubunifu.
Okay.
Hiyo nilishinda mpishi bora mwenye keki za ubunifu nyanda za juu kusini.
Okay.
Alafu mwaka 2023 nilipata tuzo ya mpishi bora wa keki za harusi Tanzania niliyopewa na Harusi Awards.
Mpishi bora wa keki za harusi Okay.
Alafu mwaka huu 2024 nimepata tuzo ya mwanamke mjasiriamali kitengo cha mwenye bakery nzuri anayefanya vizuri kwenye keki. Yeah.
Sawa. Tuzungumzie kuhusiana na familia. Tunatamani kujua Vecky ni mama, na kama ni mama na watoto wangapi, ni mke ya nani, Mrs. Who, hata kama hatamani kuwa exposed kwenye nani, lakini kwa leo anaweza akanani hivyo, itakuwa nzuri tumfahamu shemeji.
Hilo jina lake nalipreserve.
Okay, unalikunja?
Nalikunja kwenye karatasi.
Okay. Okay.
Well, Vecky ni mke wa mume mmoja. Ni mama wa watoto watatu, Ivan, Ivana na Iliana.
Okay.
Yeah.
Unawezaje ku maintain Biashara na familia? Yaani wakati huo huo biashara ziende, watoto nao wa enjoy kama niko na mama, baba pia.
Wanawake wana ile ni talent, sijui nisemaje, ni kipawa. Tuna multitask. Una uwezo wa kuendelea kupika, umebeba mtoto, unaongea na simu, sijui unajua zile unachanganya, lakini kwa wanaume ni tofauti. Huwa napanga ratiba. Huu muda ni wa watoto, huu muda ni wa kukaa na familia na mume wangu, huu muda ni wa kufanya biashara, huu muda unatenga muda. Kila kitu tunasema kipe muda. Ukisema una base sana na biashara, that means utapoteza malezi kwa watoto. Ukisema una base sana kwenye watoto, ina maana hata kazini ukipata mteja, kuna kazi ofisini, oh, niko na familia. Kwa hiyo wateja wataona, ina maana yuko busy zaidi na familia, kwa hiyo wacha tumpelekee kazi mtu mwingine."
Sawa, mimi namaliza na maswali mawili ya mwisho kwako. Vecky anajiona wapi baada ya miaka 5 kuanzia sasa hivi 2024, Mungu akitupa uhai? Tunamzungumzia Vecky yupi?
Well, miaka 5 au 10. Maana na long term goals na long term.
Tuanze na long term.
Yeah.
Long term.
Miaka 5 ijayo nitakuwa na something big, something different. Nitakuwa nimeongeza uzalishaji, nimeongeza product, nitakuwa nimewafikia wateja wengi zaidi kwa sababu mimi nafanya delivery. Kama umeona asubuhi nimetoka Kyela kupeleka keki ya harusi ya leo.
Kyela, yeah.
Nikasema ni wai. Kwa hiyo kutoka kuna branches ambapo tutawafikia wateja kwa urahisi zaidi. Kwa sababu mpaka sasa tuna branch moja ambayo iko Mabatini, branch mama. Kwa hiyo ili kumfikia mteja asipate ile usumbufu wa delivery na nini, tutakuwa na branches huko ambako watakuwepo. Kwa hiyo wategemee mambo mazuri. Na kwa sababu tunaendelea kufundisha wanafunzi, hasa mabinti ambao tuko kwenye mpango wa kuwawezesha mabinti ili wasiendelee kuwa wategemezi kwenye familia, kwenye jamii. Kutakuwa na kitu kwa ajili yao, kwa ajili ya kuendelea kuwafundisha, kuendelea kuwapa nguvu, tunasema women empowerment. Kwa hiyo tutarudisha pia kwa jamii kwa kuwasaidia wale ambao watakuwa na uhitaji wa kujua kupika keki na bites. Tutawataarifu.
Kwa hiyo kutakuwa kuna classes za watu ambao
Kutakuwa kuna serious classes. Maana kwa sasa hivi nafanya classes lakini on and off. Kwamba kipindi hiki kwa sababu niko busy, naacha, kuna kipindi niko loose kidogo kazini ndo natangaza madarasa, lakini kipindi hicho tutakapofikia, Mungu akijalia, basi tutakuwa tuna full time madarasa kwa ajili ya wanafunzi.
Unaacha.
Vijana wa kiume tunawapenda sana, lakini hii ni special offer kwa mabinti.
Kwa mabinti. Sawa, Vecky, hem tumalize na hii hapa. Tanzania imepata bahati ya kuongozwa na rais mwanamama, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Vecky ni mfanyabiashara lakini pia professional yake ni mwanasheria. Ukipata nafasi ya kuwa kwenye Wizara ya Viwanda na Biashara, kwa jinsi ambavyo unaisoma biashara, ni kitu gani ambacho utaongeza ambacho unaona sasa hivi kinafanyika lakini kinafanyika kwa udogo?
Well, katika kitu ambacho naweza nikashauri au nikafanya ni kuongeza ubora wa viwanda. Tuna viwanda vichache sana Tanzania. Kila kitu tunaona kimeandikwa made in China, made in. Kwa hiyo nitashauri iongezwe nguvu zaidi. Kuna vitu ambavyo sio lazima tuviimport. Vitu vingine ni vidogo vidogo vinaweza vikatengenezewa hapa ili hata bei ikawa ni reasonable. Hatuwezi kusema bei ndogo, bei ambayo iko reasonable kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Yeah. Na swala la packaging ni shida sana kwa Tanzania.
Sawa Vecky.
Unakuta ka kitu kazuri lakini packaging yake ni unaambiwa hakuna kiwanda cha kutengeneza box kama hizi au kutengeneza kitu kama hiki. Kwa hiyo, yeah.
Kwa tukisema Madam Waziri ajaye inshallah atafanya 1, 2, 3.
1, 2, 3 nitavifanya.
Moja ambacho atakachokifanya atapunguza importation ya vitu kutoka.
Nje.
Sawa, mimi nataka ambaye anapafahamu Vecky umwambie Vecky Cake iko sehemu gani, unapatikana kwa hata namba za simu pia, location, Tunavyomaliza hapa simu zianze kuita.
Vecky Cakes tunapatikana Mabatini, kituo cha daladala. Kuna jengo jekundu pale, bango limeandikwa Vecky Cakes. Tunapatikana kwenye namba za simu 0767 94 08 42, 0718 94 08 42. Vecky Cakes tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Instagram tunapatikana kwa jina la Vecky_cakes_Mbeya.
Okay. Madam, mimi nikushukuru sana, lakini nitapenda nikikuona tena court. Bana,
Kuna mahali Mungu akikutoa huko hutamani kurudi.
Bana, imekuwa wakati mzuri sana wa kuzungumza na Vecky Cake. Tumepata historia yake kwa ufupi, tumefahamu ni mwanasheria lakini pia sasa hivi ni mjasiriamali. Bana, asanteni sana. Hii ni Talk with Inno Podcast episode yake ya 3. Asante nyingi sana ziwafikie kwa 4K Studio, ndio wanatufanya tunaonekana kwa muonekano huu hapa. Kama una harusi, una kitchen party, una seminar, una warsha, watafute 4K Studio na kuambia hautajutia, quality itazungumza. Asante nyingi sana ziwafikie Green Oasis Villa, wametupa place hapa tunajiachia. So kama uko Mbeya, uko nje ya Mbeya, una ndugu yako labda anakuja Mbeya, hutaki aende kukaa sehemu ambapo kuna makelele, mlete hapa, ataenjoy. Kuna apartment nzuri, sehemu nzuri sana ya kufikia. Lakini pia nimevaa brand hapa, t-shirt yangu ya Mbeya Boy inapatikana pale Soweto, mtaa Nkwenzuru Street. Mimi naitwa Inno, tukutane tena wakati ujao. Ni follow kwenye Instagram pia Inno Presenter, na pia kaa karibu na channel.
Eh. Ah, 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 ah. Ah. 4K Studio. Yeah. Eh. 4K Studio. Ila sisi. Piga picha na 4K. Piga picha na 4K. Shoot video na 4K. Hey, shoot video na 4K. Rekodi music na 4K. Rekodi music na 4K.